Asante kuendelea kuisupport Mnazi TV, subscribe, comment, share kila kitu ambacho unakiona humu ndani kwa sababu ni kitu kizuri kwako pamoja na washikaji zako wote. Tuko pande fulani za Ungalimited. Wanapohitaji hapa?
Ungalimited.
Sehemu gani?
Sehemu ya Nairo.
Nairo. Kwa nini kwanza wakapaita Nairo? Nimefika mida fulani nikasikia Nairo nikasema Nairobi tena wakati niko Chuga.
Ndio hivyo yani wanapaita Nairo.
Kwa nini?
Sawa.
Ulikuwa ukapakuta panaitwa hivyo?
Ndio.
Mtaa wa Sanare nasikia pia, si ndio?
Nairo mtaa Sanare.
Oh yeah. Noma sana. Wewe jamaa unaitwa nani kwani?
Naitwa The Tracker.
Unaitwa The Tracker. Yaani kwamba unamaanisha kwamba
Mimi ndio tracker yani. Napenda yani kuimba yani. Wasanii naitwa The Tracker.
The Tracker yani kwamba track zote unazo wewe.
Yeah.
Aha, maana nilivyosikia The Tracker nikahisi Hushpuppi fulani hivi Nigeria meka fulani alafu akakamatwa Dubai.
Kweli.
Msanii gani kwanza ama unaimba aina gani ya muziki?
Ya rapper.
Una rap? Kidogo naweza nikakusikia nikaamini kwamba una rap.
Yes.
Una twende kwanza nikusikie.
Chuki ni chuki. Kwani kitu gani? Unapigwa za kiwaki, so unapima imani. Wewe pima babangu la mto huu ni wa angani. Ukifuata tu sana mwisho wenyewe mda tena fani. Waleta utani kusnichwa uni ulileta wanaorudisha nyumbani utacheza ya kuni rudia njiani kajenge imani upite njiani uende peponi usiende motoni kwa kuwa shetani mazambi zozo. Jirani tujiri ufanye kubuni mistari ilani ijenge imani. Hapa wamefika na hati, ngoma imefika chati, venye nashuka na biti, mistari yangu unati, ushindane kubeti, vile najikompea. Flow nazidi achia, mziki ndo umewadia.
Yeah.
Najua wengi abiria waliotamani nijua, semi semi na mua, kilengesha kitumbua na kichakachua na mua.
Uko la ngapi kwanza ama uko form ngapi wewe jamaa?
Nimemaliza kidato cha 4.
Umemaliza mwaka jana?
Ndio.
Bana noma sana. Nani anakuinspire sana katika harakati za muziki kwanza? Una rap fresh kinoma.
Niko na Rapcha.
Rapcha.
Yes.
Wakati kwanza nakuja hii mitaani nikasikia bwana kuna mdogo wake na Rapcha huko mtaani. Nikasema hebu ngoja kwanza tumperembe afu nasikia eti ndo wewe. Ni kweli?
Ndio.
Wewe na Rapcha ni vipi kwani?
Ni mtoto wa mimi, yeye namuita mjomba. Ndio.
Imekuwaje leo wewe uko Chuga yeye yuko Dar ama kiharakati?
Kiharakati tu.
Mnawasiliana?
Ndio tunawasiliana.
Rapcha unamkubali na mara ya mwisho mmekutana wapi? Mmekutana lini? Ilikuwaje?
Tulikutana nikiwa mdogo sana.
Unamuona sasa hivi brother na shine nini anafanya poa?
Anafanya vizuri kweli kwenye muziki.
Ngoma yake gani ukisikiliza wewe mwenyewe unaweza ukaflow nayo?
Kuna freestyle moja.
Ipi hiyo, Lisa ama zile freestyle fulani hivi?
Hata Lisa ni nzuri sana.
Lisa unaweza kuimba kidogo?
Sikumbuki vizuri.
Hiyo unaweza kuimba ni ipi mtu sikie kidogo?
Kwa nini nisikilize yani?
Anyway, wewe unavyoona malengo yako ni yapi? Kwanza ushawahi kurekodi katika moja kati ya studio yoyote hapa A Town?
Hapana, sijawahi.
Kikubwa ni kipi ambacho kinakupa uzito kuweza kurekodi kazi zako?
Kikubwa ni hela tu. Ndio.
Unaamini una kipaji?
Ndio.
Unahitaji nini katika muziki wako tukuone kwenye billboard?
Anahitaji tu ningepata hela na sehemu ya kurekodi ningefanya vizuri.
Kwa mfano akaja mtu anasema anataka kummanage bwana The Tracker. Wewe unahisi kwamba akiwa na vigezo gani yani unaamini kabisa kwamba una sign contract bila shida?
Sasa hapo sijaelewa.
Yani kwamba bwana mimi nimekuja kama meneja wako, mimi nataka nikumanage. Wewe unahitaji nini katika muziki wako ili niweze kuwa meneja wako?
Yaani akija tu mimi akiniambia anataka ani manage, mimi nitakubali.
Hata kama ana hela?
Labda akiwa na hela. Sasa hivi hivi yani mtu anakuja kumanage afu hana hela.
Inawezekana tu nikaja Kiswahili nini fresh afu tukaishi au?
Hapana.
Wewe katika wasanii wakubwa Tanzania unamwamini nani sana ama unamkubali msanii gani?
Mkubali Rapcha, Young Lunya. Wengine ni wengi sana.
Unajiona wapi miaka 5 mbele baadaye?
Najiona nitakuja tu kuwa nitakuja kufanya kazi na mimi nije kwa kina Rapcha, kina Young Lunya, kina nani.
Mtaani unakubali kinoma?
Yep.
Naweza kapiga story na mmoja kati ya ambao wanakutizama sasa hivi kwenye interview?
Ndio.
Yote yule nimuite nani hapa? Bana noma sana. Yupo na mashabiki zake pia. Huyu ni mmoja kati ya shabiki yake ambaye anamkubali kinoma. Mambo vipi?
Fresh.
Kama kawa.
Oji.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Chirifu.
Chili?
Chirifu.
Chirifu.
Chirifo.
Ndio majina ya town baba. Hiyo inamaanisha nini alo?
Ando jina langu tulilotungiwa ni mtaani.
Ah, mtaani walikuita hivyo. Kwa nini kwanza wakakuita Chirifo?
Ani mimi. Ani wana mapapara papara mjanja mingi yani.
Dogo Janja unamkubali sana eh?
Mimi anamkubali ndio.
Ah, bwana noma sana. Wewe ukiwa mkubwa baadaye ukiwa na miaka labda 30, 27, 25, unatamani uwe nani baadaye?
Amimba mziki. Mziki.
Wewe pia unapenda mziki?
Ndio.
Unachana ama unafanya nini?
Ah, nachana ndio.
Hem, tupe kidogo tusikie.
Nashika maiki kwa mkono lefti na mkuta Yasini anapet majani na maiki inaleta ubishi MP mobili toka mata maiki waloli shanki tawachapa viboko.
Yo.
Mimi na siri siwezi kupigana na visu, naweza kupigana na mapanga. Amuru anapita mitaani na vijana let's go. Dula kila ngalilo.
Hey.
Dula kila Dula kila bongonyo.
Kinga lelelo.
Dula kila kweli.
Eh bana, hii hapa ni Ungalimited bwana, kodi zao ni 009009 kwa sauti ya kaka mkubwa Chaba, si ndio? Eh? Tuko live mtana wanangu, kama hivi unavyomuona huyu jamaa anaitwa The Tracker, lakini pia huyu jamaa ananiambia anaitwa nani?
Chirifu.
Chirifu, si ndio? Hivi hapa ni vipaji na viko tu mtaani, vinahitaji support kidogo viweze kufika duniani kwenye Billboard, tuwaone pia wakiwa katika category za tuzo kubwa tu Tanzania ama nje ya mipaka Tanzania. Hii ni Mnazi TV na bado tuko tunasakanya sakanya vipaji tuweze kujua mengi zaidi. Mimi naitwa Enki Morano, nyuma ya kamera amekamata Modson kama Modson. Wewe unaenda wapi?